Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Swabirina Online TV, nuru katika imani. Tuko hapa Tambani ambapo uongozi wa BAKWATA kata ya Tambani chini ya Sheikh Ali Sekondo, jambo kubwa linafanyika hapa nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona ni uchanjuaji huu ama ukataji wa miti hii kwa ajili ya kuandaa lile jambo ambalo nataka kufanyika hapa, na yote ni katika uchimbaji wa msingi sehemu ya kwanza. Chuo kikubwa cha Kiislamu kinataka kujengwa katika eneo hili, na yote haya ni katika kutafuta kheri za Mwenyezi Mungu. Mimi ni ripota wako Sheikh Mungi ambaye nitakujuza hatua kwa hatua toka mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kile ambacho kilichochema zaidi tunamtegemea Sheikh wa wilaya ya Mkuranga Sheikh Hamas, tutakuwa naye hapa akiwa kama mgeni wetu maalum, kwa sababu kwenye Uislamu hatuna mgeni rasmi, bali tuna mgeni maalum. Sheikh wetu wa wilaya tutakuwa naye hapa, viongozi kadhaa wa chama na serikali, viongozi wa kidini tutakuwa nao hapa katika harakati hizi ambazo zinafanyika hapa. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chicks kuhakikisha kwamba kwenye mambo haya ya kheri tunakujuza kile ambacho kipo cha kheri zaidi. Nikwambie tu hii ni Swabirina TV, nuru katika imani. Mtazamaji wa Swabirina Online TV, nuru katika imani, nimekujuza hapo awali kwamba tuko hapa katika kata hii ya Tambani ambapo jambo kubwa linafanyika nyuma yetu hapa ni uchimbaji wa msingi, ujenzi wa awali wa chuo kikubwa cha Kiislamu cha ufundi ambacho kinajengwa hapa. Lakini pembeni yangu hapa niko na mwenyeji wetu ambaye yeye ndio mzee mwenye eneo hili. Wamenitanabaishia jina kwamba anaitwa Mzee Uyaga. Mzee Uyaga, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Jina hili la Mzee Uyaga ndio jina lako ama hebu litaje?
Jina langu mimi Ibrahim Musa Uyaga.
Ola ukoo hili.
La ukoo ili Uyaga ukoo.
Umefanya biashara na Mwenyezi Mungu, tumepata taarifa kwamba ndio umetoa eneo hili pajengwe chuo cha ufundi hapa cha Kiislamu. Labda wazo hili la kusema ugawe hili eneo umelipata wapi?
Kwa sababu mimi nyingi nakuwa siwezi kusema. Kwa sababu sina sababu kubwa ile kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hii nimepata kwa njia nazozijua mimi mwenyewe. Nilinunua hapa poli, nikalima shamba hili, nikapata kugawa hapa. Kabla ya kugawa, nilikuwa watoto wangu sita, walifariki wawili, wakabaki wanne. Baadaye hao wanne akataka akafa mmoja. Kitu kikubwa kilichonifanya kwamba mtoto wangu huyo wa pili akaniambia, baba nipe sehemu yake, nitoe historia kidogo. Akaniambia, baba nipe sehemu yangu mimi nijenge. Nikamwambia, baba wewe si Muislamu, ngoja tufe uje kurithi ndio mtajenga. Lakini niliona hili litakuja kuwa na ukorofi baadaye. Nikakubaliana naye, nikawaita watu maulama, wakafanya kumgao. Yeye akachukua huku na nyumba yake ndio ile pale unaiona. Hapa nikagawia wengine watu wanne wote niliwakatia, kila mtu na kwake. Sasa huyu hapa Mwenyezi Mungu alizaliwa mwaka elfu moja, elfu mbili na, elfu, pia mwaka, elfu, mwaka, alizaliwa mwaka 95 wa kike. Kwa hiyo naye alikuwa mtu wa maradhi, Mungu akachukua. Na wakati huo nishangawia hapa. Sasa nikaona mimi pamoja imerudi kwetu na yule hakuolewa wala hakuwahi kuzaa. Kwa hiyo ikawa huruma sana kifikiria.
Ni historia ambayo tunaipata kwa Mzee Uyaga hapa na machungu haya ambayo anazungumza kufiwa na watoto wake kama hivi ambavyo mwenyewe ameanza kusimulia. Mtazamaji wa Swabirina TV, hili jambo wallahi Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anaiona nafsi ya mzee wangu huyu, lakini pia anaziona nafsi za vijana wake ambao wametangulia mbele za haki kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, si mapenzi yake yeye. Angetaka awe nao mpaka leo, lakini Mwenyezi Mungu ndo akawa ameamua kufanya hivyo. Lakini yote mzee Uyaga ameamua kutoa hili eneo ambapo hapa patajengwa chuo kikubwa cha Kiislamu cha ufundi katika kata hii ya Tambani, lakini sanjari na hospitali ambayo itajengwa pia hapa kuhudumia wale wote ambao wenye matatizo. Na Mzee Uyaga, mara tu baada ya kuwa umeamua kutoa hili eneo, Waislamu wamelipokeaje hili la kwako?
Kusema kweli Waislamu walipofika nikawapokea na nikawaambia kwamba mimi na hivi na hivi na hivi, na wakalikubali kwa vizuri tu kabisa, kwa kulipenda, na akawa nakuja nitembelea na kuangalia mpaka wakaja, tukaweka mipaka, tukaandikishiana kama hati au mkataba, tukaandikishiana tukamaliza hilo. Kwa hiyo nikawaachia wao mpaka jinsi watapokuwa tayari basi, na nao hawaniachi, wakija wananiambia, tunaongea kila kitu, tunafahamiana vizuri tu. Kwa hiyo jambo mimi kusema kweli nalishukuru na viongozi hawa wa Kiislamu.
Wote niko nao pamoja. Labda Mwenyezi Mungu akinijalia kuyaona majengo, asiponijalia basi.
Na nadhani Mwenyezi Mungu kwa kadari yake yeye mwenyewe ndo anaangalia nafsi zetu, na ndoto yako uyaone majengo ndio ndoto yako kubwa, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo anayepanga kila kitu. Lakini labda kwa kumalizia tu, mzee Uyaga, wapo wazee wengine kama wewe ambao labda maeneo wanayo lakini hawajafikiria kuyatoa maeneo kama haya, kama wakfu ama kutoa maeneo pajengwe madrasa, pajengwe misikiti. Unawaambiaje wazee wenzio ambao maeneo wanayo lakini hawajafikiria kutoa?
Huwa naonana nao kweli na nawaambia msitaraji mali tu ya dunia. Kitu kikubwa leo sisi tulikuwa na wazee wetu wameondoka, mababu zetu, bibi zetu, baba zetu wameondoka, na wakikaa walikuwa wanawaombea nao wazee wao, na sisi tulipokuwepo tunawaombea wazee wetu, na sisi tuwe na watu wa kuweza kutuombea au vitu tunavyofanya cha sisi vitusaidie huko akhera. Sasa tusitarajie tu kwamba hivi tutauza tutakula bwabwa au mchele au vitu vingine, hela itaisha.
Hela itaisha.
Hii haya ya dunia na hukufanya kuwekeza chochote kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa vitu kama hivi usitarajie tu unyewe muwe na raha katika dunia, muwe na hivi, hapa tunapita tu kama njia. Sasa tujitahidi, toa angalau kitu kidogo, hata kama kiwanja chako unauza unapeleka mahali kwenye msikiti au kwenye kitu kama msahafu au juzu, watu waendelee na dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu dini hatuwaoni wenzetu waliwaona malaika, si malaika hatuwaoni sisi wenyewe kwa wenyewe, maulama walioachwa ndio watatu tunaongea nao sisi kwa kutupeleka kutuambia mambo ya Mwenyezi Mungu, twende mahali pema.
Misahafu, juzu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nawasihi sana kwa wote hao.
Kushukuru.
Ehe, sasa naam.
Nakushukuru sana. Ni mzee wangu huyu, mzee Uyaga, mzee ambaye ndo ametoa eneo lake hili kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikubwa cha Kiislamu cha ufundi ambacho kinajengwa hapa katika kata hii ya Tambani, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Na yote hii basi mengi utayasikia kwa watu tofauti tofauti ambao nitafanya nao interview. Endelea kuangalia Swabirina Online TV, nuru katika imani. Nyuma ya kamera yuko Jafari, mimi ni Alhabib Baby Face, sura ya kitoto. Endelea kuangalia Swabirina Online TV, nuru katika imani. Na mtazamaji wa Swabirina Online TV, nuru katika imani, tupo hapa kama vile ambavyo nakwambia toka awali, ni ujenzi wa chuo kikubwa cha Kiislamu cha ufundi ambacho kinajengwa hapa, na hapa pembeni niko na mtendaji mkuu wa BAKWATA kata ya Tambani. Huyu ndio katibu. Labda katibu, kwanza jitambulishe jina lako na hili jambo ambalo mnataka kulifanya walau kwa muktasari.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwa majina naitwa Mahmudu Abdillahi bin Maarufu, ndio katibu wa BAKWATA kata hii ya Tambani. Naam.
Naona mzee Uyaga ameamua kufanya biashara na Mwenyezi Mungu, ametoa hili eneo na nyinyi kama BAKWATA kata hii ya Tambani mmeamua kulifanya jambo kubwa hapa. Watazamaji wanataka kujua nini ambacho mnataka kukifanya hapa, ni nini na nini?
Mashallah. Kwanza kabla ya kuanza kueleza kile tunachotaka kufanya, kwanza tumshukuru, baada ya kumshukuru Allah tumshukuru Mzee Uyaga. Ameguswa sana na mambo ya kidini, kwani mpaka siku anayotoa ameonyesha athari ya dini. Tulikuja kufanya mkutano hapa kwa Waislamu. Kitongoji hiki cha Kipangulile tuliona katika ratiba zetu kwamba kipo nyuma sana katika harakati mbalimbali za kidini. Tunapowaita kwenye mikutano yetu ya baraza hawafiki, lakini pia tukiwaita kwenye mikutano ya umoja wa walimu wa madrasa hawafiki. Tukawa tunafikiria namna gani tutawafikia Waislamu wa kitongoji hiki, namna gani na wao tutawapa athari chanya kwenye dini yetu. Tukaona tukaanza sensa ya kupitia madrasa moja baada ya nyingine, lakini baada ile sensa bado tukaona bado wazito, tunafanyaje? Mimi kama katibu nikaandaa utaratibu wa kuwafuata moja kwa moja walipo Waislamu wa hapa. Tukaanzisha jumuiya za kina mama wa Kiislamu, na hapo tukaja kuzindua jumuiya ya kina mama wa Kiislamu. Siku ambayo tulikuwa tunazindua jumuiya ya kina mama wa Kiislamu, mashallah, Waislamu waliitika kwa wingi sana. Mmoja wapo alikuwa Mzee Uyaga. Baada ya kueleza yote ambayo tulieleza pale, na yeye akavutiwa na akaguswa na dini. Baada ya ule mkutano akaniita akaniambia, shekhe, kwa yale ambayo umekuja nayo kama baraza tumeyapokea na mimi nimeguswa, naona nisaidie na mimi kupeleka mbele dini yangu. Nikamuuliza usaidie kwa namna gani? Mzee Uyaga akasema mimi nitasaidia kwa kutoa eneo lifanyike jambo la kidini ambayo itakuwa na manufaa ndani ya dini yetu ya Uislamu. Ndio akatoa eneo hili. Kwa hiyo Mzee Uyaga baada ya kutoa eneo hili sasa tukakaa tunafanyaje? Wakazi wakaleta fikira yao, wakasema tujenge zahanati, tujenge msikiti, tujenge na kila kitu. Lakini sisi kwa upeo wetu tukakaa tukajadiliana, tukaona kweli Misikiti tunayo mingi, madrasa tunazo nyingi. Hapa tujenge kitu ambacho kitawafaa jamii kwa ujumla wake. Bi maana vijana wetu wa Kiislamu baada ya kusoma elimu ya dini, lakini pia wapate ujuzi kwa misingi yetu iliyokuwa bora zaidi ya dini. Kwa hiyo tukakubaliana na wakazi wa eneo hili ama Waislamu wa eneo hili tujenge chuo cha ufundi ili vijana wetu waweze kupata elimu, waweze kujitegemea, lakini pia tuweze kuisaidia serikali yetu kwa maana kuwawezesha vijana kuweza kujiajiri wenyewe. Baada ya hapo tukimaliza chuo cha ufundi tutakuja kwenye kujenga zahanati ndani ya eneo hili. Naam.
Tunaona hapo mwanzoni Mzee Uyaga wakati anatoa walau historia fupi ya ile eneo, machozi yalikuwa yanamtoka kila baada ya muda, na siku ambayo unasema kwamba aliathirika na kile ambacho nyinyi mliamua kukifanya lile kongamano, labda ni hivyo. Unadhani kwa nini Mzee Uyaga biashara hii ambayo aliifanya yeye na Mwenyezi Mungu mpaka machozi yanamtoka ni kwa nini?
Hakutegemea kwa kweli kama hili jambo linaweza likafanikiwa, kwa sababu sisi Waislamu tuna kasumba, useme ukweli. Tunaweza tukakusanya maeneo 5, 10, 20 tusiyafanyie kazi. Sasa lile hakutegemea, kwa sababu alivyotoa eneo, mimi tuliandaa mkutano kwa niaba ya baraza hapa, tukawaalika wawekezaji wakiwemo benki ya CRDB, tukawaalika wale Yemco Vikoba kwa ajili ya kuja kutoa elimu ya kujitegemea uchumi. Sasa tukafanyia kwenye uwanja huu na tukawaalika Waislamu mbalimbali, walijaa kata nzima walikuwepo hapa. Ile jambo liliandaliwa na baraza. Siku ya kuandaliwa lile jambo, Mzee Uyaga alilia machozi makubwa sana, alilia. Nikamuuliza kwa sababu gani unalia? Akasema mimi sikutegemea. Alitegemea kwa maana baada ya kutoa lile eneo patakaa miaka 2, 3, 4 halijafanyiwa kazi. Lakini ndani ya miezi mitatu kutoka atoe, sisi harakati zikawa zimeanza.
Harakati zikaanza.
Tukaandaa mkutano mkubwa sana, tukawaalika Waislamu wa kata nzima walikuwepo, viongozi wetu wa kidini na serikali walikuwepo, lakini pia na wawekezaji wale, kwa maana tukatoa mafunzo hapa namna gani ya kujitegemea, namna gani wanaweza kupata mikopo yaliyotolewa na benki ya CRDB pamoja na Yemco Vikoba. Kwa hiyo Mzee Uyaga alilia sana kwa kutegemea, kwa mara kumbe ile jambo nililofanya nimelifanya jambo sahihi na linaenda kufanyiwa kazi. Kwa hiyo hata leo hii Mzee Uyaga analia kwa sababu hakutegemea. Baada ya tukio tukamletea tukio lingine kubwa zaidi hapa. Baada ya tukio la mkutano ule tukaleta mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ndani ya Ramadhani iliyopita. Ikakusanya watu wengi wa kata hii na nje ya kata pamoja na viongozi wa serikali pamoja na Waislamu kwa ujumla. Kwa hiyo hili ni tukio la nne ambalo linakwenda kutimia na ndoto zake zile za kuweza kutoa eneo hili lifanye kazi ya dini na kwenda kutimia kuanzia leo.
Katibu, kwa kumalizia tu ikikupendeza, Mzee Uyaga pamoja na kutoa machozi ameomba. Nadhani uliangalia hapo mwanzo wakati anazungumza, Mungu asimuue mpaka aone tofali zikiwa zimeinuka, yani aone tu lile jengo likiwa hili. Labda mnalizungumzia jikiwa kama mtendaji ndio zenu.
Nilikuwa kama mtenga, ni kweli ni hilo aliwahi kuzungumza Mzee Uyaga huko nyuma. Na siku moja aliwahi kuniambia wakati tunakuja kukagua hili eneo, akaniambia, bwana, hayo mashindano yanayokuja naomba nipigwe picha na mke wangu ili iwe kumbukumbu, Allah Allah akinichukua basi anikutanishe na mke wangu ambaye tulifanya jambo hili. Lakini siku ya mashindano yenyewe yale akanieleza pia, lolote linalofanyika hapa leo mimi siamini. Kwa hiyo naomba niunganishwe na mke wangu pia, hata pale mtakaponitaja mnitaje na mke wangu na niwepo mbele, ili nishuhudie haya ambayo naendelea kuyashuhudia. Na leo hii karudia tena kauli ile ile, anataka kwa maana kabla hajaondoka duniani, inawezekana Mwenyezi Mungu amcheleweshe kidogo, angalau aone tofali. Na sisi tumelihimiza hili kwa sababu tumelihimiza kwamba lazima tuanze kwa spidi ya aina yake, kwa sababu tuna viwanja vitatu ndani ya kata yetu hii vya BAKWATA ambavyo vilitangulia kabla ya hiki, lakini tumekisukuma tuanze hapa kwa sababu ya nia ya Mzee Uyaga, nia yake kwamba anataka aone kwamba kimefanyika nini wakati wa uhai wake, ili Allah akimchukua aone tayari jambo limeshaanza.
Nikushukuru katibu.
Asante sana, shukrani sana, asante.
Ni katibu wa kata ya Tambani, katibu wa BAKWATA kata ya Tambani akiwa amehitimisha hivyo. Hii ni Swabirina Online TV, nuru katika imani.